Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa IFFHS ambayo inaendelea kutimua vumbi nchini Tanzania, kwa maana ligi kuu soka NBC Tanzania bara ipo katika hatua za mwishoni ama hatua ambazo ni za lala salama, huku kila mtu akitafuta kujitetea, mwingine akitetea kuchukua ubingwa, wengine wakitetea kuepuka kushuka daraja. E bwana, miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu ni mchezo wa dabi, dabi namba 3 barani Afrika kwa ubora, kwa ukubwa, ni dabi ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Joto limezidi kuwa juu sana kuelekea mchezo huu. Wadau wana maoni mengi sana kuelekea mchezo huu. Hapa nitapiga stori na mashabiki katika Sports Kitaa Mbayu TV niweze kujua wana maoni gani kuelekea mchezo huu. Ikumbukwe kwenye mchezo wa mwisho Simba Sports Club alipoteza kwa kichapo cha mabao 5-1 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huu itakuwaje? Basi wadau hao wataweza kunipa maoni kabla mechi hii haijafika. Nikukumbushe tu, langu jina ni David Edward, lakini nyuma ya kamera ni KP Kumbo ambaye yeye anahakikisha kwamba picha zinakujia, video zinakujia kwa ubora mzuri kabisa, mtazamaji wa Mbayu TV. E bwana, nakukumbusha pia tunapewa nguvu na Jezi Center ambao hawa wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa jezi mbalimbali ambapo wana uwezo wa kufikishia popote pale ambapo wewe unapatikana. Sasa bila kupoteza wakati, tuende tukawasikilize wadau wana maoni gani. Vipi?
Mambo ni safi kabisa, sijui.
Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Simba damdam kabisa.
Simba damdam. Bwana, Jumamosi una nafasi ya kujiuliza tena kwa Yanga ambao katika mchezo wa kwanza wa ligi walikufunga kwa magoli 5-1 pale pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, mchezo huu unauzungumziaje?
Mchezo ni mgumu kwamba kutokana na aina ya wapinzani tunaenda kukutana nao. Yanga Africans ni timu ambayo iko vizuri na kwenye takwimu ambazo zimepita za mechi mbili za nyuma ni timu ambayo imefanya vizuri zaidi ya Simba, lakini hiyo haituogopeshi na haitutii wasiwasi wowote katika mchezo unaofuata.
Mchezaji gani pale Yanga anakuogopesha wewe?
Hakuna mchezaji anayeniogopesha kwa sababu mpira unapigwa chini na wachezaji wote watakutana kwenye pichi.
Umuogope hata Mkude?
Hapana, Mkude siwezi kumuogopa.
Wanakuja sasa hivi, wamesema sasa hivi wenyewe wanapiga magoli 7.
Hakuna mpira wa hivyo bro, hakuna mpira wa hivyo.
Mbona 5 zilifika?
Hapana, tano ilifika kwa sababu ya matokeo ya mpira ya muda wote yanabadilika, lakini kupiga 10 hamna mpira mdomoni, utaona mpira kwenye pichi.
Kipi kinachokupa kiburi kwenye mchezo huu kusema kwamba una uwezo wa kumdhibiti Yanga kati kwenye mchezo wa kwanza tulishuhudia Yanga akikupiga vibaya mno?
Sina kiburi cha kusema kwamba anaweza kumzidi Yanga au nafanya nini, hapana, kwa sababu mpira ni movement za mbinu pamoja na uwezo wa wachezaji uwanjani, na mpira hautoboi wala mpira sio jiwe kwamba una shida kubeba wala nini, ila tutaona kwamba tafsiri ya zile mbinu ambazo makocha wote wawili wameenda kuzionyesha kwenye uwanja wa mazoezi ndio zitatafsiriwa siku hiyo pale, kwa kila mtu ataona kwamba kipi kilikuwa kiko sahihi na kipi ambacho sio sahihi.
Huwa unaitizama Yanga inavyocheza?
Naitazama sana.
Ni sehemu gani inayokuogopesha? Sehemu gani wenyewe ni hatari zaidi?
Kiukweli bila kuficha kwamba Yanga ni bora katika nafasi ya kiungo. Kwenye viungo Yanga wamewazidi Simba kwenye sehemu kubwa ya viungo, kuanzia viungo washambuliaji mpaka viungo wa chini kabisa. Lakini hiyo pia sio tatizo kwa sababu pia nina viungo na mimi bora ambao wanaweza kupambana nao viungo ambao wana ubora zaidi.
Kikosi chako cha Simba kina ubora sehemu gani ambapo unasema hapa patakusaidia kwenye mchezo huo?
Kwenye kikosi changu cha Simba kuna ubora ambapo na mabeki, kuanzia mabeki pale wapo wote wanajiamini na wana uwezo mzuri tu, kwamba ukiangalia Enoch Inonga ni beki mzuri kwenye AFCON, ameonyesha uwezo, amecheza vizuri na bado anaendelea kucheza vizuri. Che Malone Fondoh pia vile vile, kuna Mohamed Hussein game kadhaa amecheza na ana uwezo na dabi. Pia kuna Shomari Kapombe naye sio mdhaifu hivyo. Ukienda namba 6 kuna Fabrice Ngoma, kuna Sadio Kanouté, kina Chama Clatous, wana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo katika mchezo unaofuata.
Kwa maana hiyo wewe bado una kiburi kuelekea kwenye mchezo ujao, haijalishi matokeo yako ya mechi zilizopita.
Mechi zilizopita zimepita, basi tuangalie inayofuata na tutazungumza baada ya mechi, tusiongee kabla ya mechi.
Mazungumzo yatabadilika au yatabakia vile vile tu kwamba viongozi wabaya,
Hakuna viongozi, viongozi ni wabaya sio wabaya, hiyo ni maneno ya mashabiki, lakini Jumapili tutajua kwamba nani mbaya na nani mzuri.
au sio?
Ndio.
Bwana, shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Fresh.
Wewe bwana ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damu damu.
Simba damu damu. Simba ni wengi hapa.
Ni wengi sana.
Kwa nini mnakuwa mnazunguka hivi hata jezi hamvai ndugu zangu? Hamna kiburi wakati hii wiki ya dabi?
Hatuna kiburi.
Kwa nini?
Matokeo ya mchezo tu kwamba tumezoea Simba ilivyo, tumeizoea.
Sasa hivi mmeshaizoea kwamba Simba sasa hivi wapo katika hali ngumu.
Kwa kweli nakubali hiyo, yaani Simba iko katika hali ngumu sana.
Kwa nini mnakuwa kwenye hali ngumu mashabiki wa Simba na timu yenu inashindwa kupata matokeo kwa sababu gani?
Nafikiri upande wa hapo mabeki hawako sawa. Kwangu mimi ninavyoona hapo mabeki, yaani movement sawa haziendi pamoja.
Haya, dabi hapa mlangoni. Mara ya kwanza ulipigwa magoli 5-1. Hawa hapa wamerudi tena wananchi wakiwa kwenye ubora mkubwa, wametoka kumdhibiti Mamelodi Sundowns ambaye yule wewe ulisema ni mzuri, anaweza kuwafunga magoli ya aibu. Inakuwaje hapa kwenye dabi?
Dabi hii mimi ninavyojua dabi haina mwenyewe, yoyote anashinda.
Wenzako wamewakabidhi wazee.
Wazee wa kamati au wazee gani?
Wakina Mpili wale.
Sisi hatuna hiyo shida. Maana tunajua kwamba dabi haina mwenyewe, yoyote anashinda dabi.
Yote anaweza kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwa ubora wa kikosi chako Yanga anaweza kafa.
Sio kwamba anaweza kafa, sio kwamba anaweza kufa. Kwamba navyo, yani kwa timu yangu ninavyoiona na Yanga ninavyoiangalia, nasema hivi dabi haina mwenyewe. Kumbuka enzi za Zawadi Mauya, Yanga ilikuwaje ukikombea na Simba? Na Yanga ilikuwa mbovu mbovu, lakini Mauya alitufunga na Simba ilikuwa bora zaidi ya Yanga. Kwa hiyo nasema dabi haina mwenyewe.
Dabi haina mwenyewe, lakini mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga ukiwasikiliza wanasemaje? Kwamba Yanga mbovu inamfunga Simba imara, ila Simba mbovu haimfungi Yanga imara. Kwa maana hiyo kuelekea kwenye mchezo huu ni kuongezee, wamesema wanakupiga wewe kuanzia magoli 7.
Hiyo ni impossible. Impossible in football. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. 100% haiwezekani.
Haupigwi magoli 7.
Magoli 7 haiwezekani.
Wakikupiga sana zinafika ngapi mwisho?
Nasema hivi dabi haina mwenyewe, yoyote anashinda.
Kwa hiyo unashinda kutabiri, ila tukienda kwa Yanga mbona wenyewe wanatabiri?
Ni wao wenyewe wanaingia na matokeo uwanjani. Sisi hatuwezi kuingia na matokeo uwanjani.
Alafu nyinyi mnasema mnaacha kuwaza mchezo na Yanga, siku ya mchezo mnasema mnaenda kuchapa viongozi kweli?
Mimi hilo siliafiki hilo.
Au uliafiki la kupiga viongozi? Wewe unaamini kwa upande wa uongozi Simba ipo vizuri tu?
Iko vizuri tu, sema tu wachezaji kidogo
Wanashindwa kutendea haki mishahara yao.
kwa kweli ndio iko hivyo.
Ase wewe shukrani sana ndugu yangu. Wewe unaamini dabi haina mwenyewe, dabi na yeyote anaweza kushinda.
Yoyote anaweza kashinda.
Sawa, ngoja nitafute mashabiki wengine. Pengine sasa nitapata shabiki wa Yanga.
Haya.
Watu wanalipwa mshahara, wanacheza mechi, wanajua ninalipwa mshahara.
Oa kama kawa.
Fresh.
Safi safi.
Safi kabisa.
Bwana wewe shabiki wa timu gani?
Ah, mimi sina timu.
Una timu? We hapa Bongo shabiki timu, ila mpira unaujua.
Ah, siujui vizuri.
Hujui vizuri, lakini una idea kuhusu Simba na Yanga.
Kuhusu Simba na Yanga nasikia sikia tu tete.
Unasikia sikia?
Yeah.
Wiki hii wanacheza hawa watu hawa. Simba anacheza na Yanga. Matokeo ya mwisho, Simba alikufa magoli 5-1. Wanakutana tena kwenye kurudiana katika mzunguko wa pili ligi kuu NBC.
Yeah.
Wewe unadhani hapo nani ana uwezo wa kushinda?
Ah, inaeleweka. Ni Yanga anaweza kashinda.
Kwa sababu alishinda mwanzoni.
Yeah. Na ukiachana alishinda mwanzoni.
Basi
Na ana uwezo mkubwa kwa sababu yani kwa mechi mbili au tatu za mwisho za Simba ameonyesha yani udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo sasa yani akikutana na Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi ashajipata, umeona?
wapo kwenye piki yao ya ubora.
Yeah. Kwa hiyo yani anaweza akafa kuanzia 4.
4.
Yeah.
Wewe sio mwananchi wewe.
Ah, mnasema mwananchi, yani naongea reality, si unaelewa?
Reality ile ya mpira.
Yeah.
Ukiangalia Yanga unasikia namna Yanga anafanya vitu.
Sifuatilii ila nasikia. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba Simba anaweza akafa kuanzia 4.
Bila ubishi yani.
Inaweza ikawa kweli alikufa 5 mara ya kwanza. Na sasa shukrani sana.
Hamna no.
Wana mambo vipi ndugu yangu?
Poa, ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Safi safi.
Safi.
Wewe mwananchi Simba.
Ah, mi Simba mwana.
Wewe Simba. Bwana wewe washabiki wa Simba mpo wengi sana hapa. Kipi kinawapa kiburi kwa mnatokea vijiweni kiasi hichi wakati timu yenu inaonekana kwamba haina muunganiko ule ambao unatakiwa tuliouzoea?
Yani mi nitabaki tu kuishabikia Simba kwa sababu yani Simba naikubali yani.
Unaikubali Simba?
Naikubali tu hiyo.
Mara ya kwanza Yanga walikufunga 5-1. Leo hii Yanga wanarudi tena tarehe 20 pale pale kwa Mkapa. Unadhani mechi itakuwaje?
Mechi itakuwa ngumu, ila uwezekano wa kutufunga tano nyingine haiwezekani. Si uwezekano wa kumfunga Yanga tunao.
Mna uwezo wa kumfunga Yanga kuanzia ngapi?
Uwezekano upo. Goli mbili tu.
Mmesema sasa hivi mnaenda na operation ondoa mabango, maana yake mnaenda kumfunga magoli ambayo yatazidi yale ya kwenye mabango.
Ni ngumu kwa sababu Yanga yuko kwenye ubora wake. Kufungwa hizo goli tano ni ngumu sana, lakini goli kufungwa anaweza akafungwa mbili, zinawezekana.
Unawazungumziaje Yanga? Wamekabidhi mechi hii kwa wazee, unawapa salamu gani?
Wabaki na wazee wao na sisi tutabaki na timu yetu.
Nyinyi mtapiga na vijana,
Sisi tutawapiga vizuri tu.
au sio? Asante, shukrani sana.
Hapo.
Mashabiki wa Yanga hawapo hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa. Wao bwana, shabiki wa timu gani?
Sina timu.
Hauna timu? Hata Simba na Yanga unazifahamu, unazisikia? Wanacheza siku ya tarehe 20 bwana wa watu. Simba anacheza na Yanga na mchezo wa mwisho Simba alipoteza kwa mabao 5-1. Sasa hivi Simba anarudiana na Yanga na amesema anakwenda kufuta kile kichapo, anakwenda kumbamiza Yanga. Wewe unadhani huu mchezo utakuwa na ushindani wa aina gani?
Ushindani mkali.
Ushindani mkali. Nani unampa nafasi ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu?
Simba.
Simba Sports Club. Kwa sababu gani?
Simba iko damuni mwangu. Simba kama Simba sawa.
Ndio.
Iko damuni lakini si shabiki.
Ipo damu lakini ushabiki na unaipa nafasi ya ushindi.
Ndio.
Asante, shukrani sana. Bila shaka mtazamaji, umesikia maoni ya wadau. Mashabiki wa Simba wamezungumza na wao kwa upande wao wamesema timu yao ina uwezo wa kumdhibiti Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga wamesema wanakwenda kuendeleza kile ambacho walikianza ile tarehe 5 ya Novemba mwaka 2023, lakini bila kusahau mashabiki wengine ambao hawana timu nao wamezungumza. Sisi tunachokisubiri ni tarehe 20 itatoa maamuzi sahihi ya mchezo huu, matokeo yatakuwaje? Basi sisi tutakuwa na jukumu la kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea. Langu jina ni David Edward, nyuma ya kamera yupo KP Ikumbo, bila kumsahau producer wa kipindi Ez Maridadi, anahakikisha kwamba kila kitu kinakuja kwako kwa uzuri na ubora mzuri.